Nimewasimamia, umevaa nguo za shule na nini, umeenda, ndio najua kuondoka kwenda kwenye biashara zangu.
Sawa.
Mimi sili chakula cha mjomba.
Sawa.
Nishaona tayari ramani sio nzuri.
Nzuri.
Kwa hiyo nikawa nafanya tu hekima.
Sawa.
Sili chakula.
Mm.
Mimi nikija pale sana ni ndoo ya maji ya bafuni naoga.
Mm.
Kwa kama taingia gharama ya kunigharamia, la basi amenigharamia ndoo ya maji.
Sawa.
Maana ndo analipa bili yeye.
Sawa sawa.
Lakini alikuwa anafanya biashara samaki.
Mm.
Akileta samaki, wanauza samaki sokoni zinabaki.
Mm.
Wanabeba wanaleta nyumbani.
Mhm.
Namsaidia pa, tunakunja mpaka saa 6 usiku.
Mhm.
Tunabanika.
Sawa.
Tutabeba kupeleka stendi.
Mm.
Tunapakia kwenye gari za kwenda Kibondo. Ndo narudi nyumbani, nafanya maandalizi ya nyumbani, naenda sokoni.
Sawa.
Maisha yangu nikawa nishazoea kwa sababu nishaishi kwa baba na mama ya kiroboti.
Kazi ngumu. Mm.
Mimi nikaona sikuona shida.
Sawa.
Kwa kweli nilifika pale mke mjomba kaanza kuniletea hali za kunyanyapaa.
Mm.
Jina nikabadilishwa, jina langu sio Moji tena, ikawa naitwa Mbwa ndio jina langu.
Mhm.
Mimi nikaona mema tu.
Alikuwa anakuita nani?
Mjomba na mke mjomba. We mbwa wewe.
Hivyo hivyo. Mm.
Mimi sawa.
Sawa.
Mimi nimeishi hivyo siku za sikukuu, raidi
Mm. Mm.
kinapikwa chakula.
Sawa.
Yaani ndo na mimi sikio ndashiriki chakula kama kwa sababu ni cha sherehe ya sikukuu.
Sawa.
Tumeishi hivyo.
Mhm.
Tumeenda mpaka mimi nikaanza, nilivyoanza kuwa nipata vile, sikukuu moja
Mm.
tumefika kwenye sikukuu ya Eid al-Hajj, walikuwa wanasherehekea watoto wake wamevaa vizuri. Nikamwambia shangazi, mjomba naomba tupige picha.
Mm.
Akataa.
Sawa.
Nikamwambia mjomba, wewe ni mjomba wangu, naomba tupige picha nao.
Sawa.
Akakubali hivyo hivyo kwamba kwa sababu nimeonekana ngangani, nikamwita mpiga picha pale.
Mm.
Tukakaa pale. Kumbe mimi nataka nipate picha ya kumbukumbu kama historia ya mapito niliyopitia.
Mm. Sawa. Sawa.
Nikaichukua ile picha nikaitunza, nimeitunza sana. Sasa hivi ndio zimepotea kwa sababu maisha ya kutembea, kwa sababu mahama.
Sawa.
Kwa kweli nimekaa pale nikafikiri uchumi, hela nimeshapanda ishafika milioni 1 na kidogo.
Sawa.
Nikasema haiwezekani, nitateseka mpaka lini na hela?
Mhm.
Nikanunua kitanda, nikanunua godoro, nikatafuta chumba, nikapanga, nikamchukua rafiki yangu, nikamwambia utakuwa unalala humu.
Mm. Mm. Mm.
Mimi nikaendelea kukaa pale pale.
Mhm.
Nikajipanga. Siku moja nikamuita mjomba na mke mjomba, je, usiku mmeweza kula?
Mm. Sawa.
Unasemaje?
Mm.
Nikamwambia wazee wangu mmenilea sana.
Mm.
Mmenilea vizuri, mmenifundisha mengi, na kwa sababu hiyo mimi mjomba nimeona nikajipime maisha.
Ndio. Mm. Sawa.
Nikajipime kama nimekuwa.
Mm.
Nikiona imenishinda mjomba, nitarudi.
Sawa.
Ni kama nitafaulu kuenda nitaenda, lakini najua lazima mimi ni mtoto, kuna mambo sintoenda sawa, nitataka ushauri wako wewe kama mjomba wangu, kama mama yangu.
Sawa. Mm.
Kwa hiyo nawategemea sana. Na wadogo zangu hawa bado tuko pamoja. Bila mimi nitakupanga. Umepanga wapi? Nikamwambia huko juu, maeneo ya garden.
Mm.
Akacheka sana kwa kebehi.
Eh.
Yeye na mke wake. Mke akacheka naye kwa kebehi sana.
Eh.
Wewe umepanga, unafikiri kupanga mchezo? Wewe ndo wa kwanza. Wakacheka. Nenda, itakushinda tu.
Aha.
Itakushinda. Kwa jina la Yesu tena nayafuta hayo maneno.
Amina.
Wakasema yatakushinda, tutakuja.
Mm.
Nikamwambia mjomba, mimi kama ikinishinda nitakuja, ni kwetu hapa.
Sawa.
Lakini hapo moyo wangu umechoka na vitendo vilivyokuwa vinafanyiwa.
Mm.
Mpaka jirani wengine wananiambia, yani wewe ni kijana tofauti, wewe ni kama houseboy.
Sawa.
Yaani mtoto mpaka mtoto binti kimeshakuwa kikubwa, kinatoka kulala ndani kinakuja kulala nje kwenye mlango, baba, baba. Unaambiwa wewe mnyanyue dada yako, peleka ndani.
Eh.
Unanyanyua unampeleka kulaza. Nikaangalia maisha haya nayoishi. Yaani kama nalipwa mshahara.
Lakini nikawa sawa, tuvumilie. Kwa hiyo nikachukua ule mlago, nikachukua, naona, nikachukua mlago ule, nikachukua na ile shuka, nikaimwagia mafuta ya taa pale nilikuwa nimeyanunua, nikaichoma moto.
Eh.
Wakaanza kushangaa sema amekuwa mwehu huyu, anachoma sana volaria, itakuwaje te? Mimi nikaviacha, nimeacha vinawaka moto pale, nikaondoka na begi langu la nguo tu.
Mm. Sawa.
Basi nimeenda kule, nikafika kwenye chumba changu, maisha yakaendelea.
Mhm.
Mjomba akakaa siku tatu, akaja akapeleza, akapajua napokaa.
Sawa.
Akaja hakunikuta, akaacha ujumbe kwamba ananitafuta.
Mm. Sawa.
Nikaenda kwake, akaniambia nilikuwa nimekuja kwako, nimesikia umepanga, nimekuja nipaone. Lengo langu nitaka uniazime vitebo vya kubebea migebuka.
Mm.
Nikamwambia mjomba, hivi ngoja nikakuletee.
Mm.
Nikamletea vitebo, nikamwambia mjomba, nimekupa.
Sawa.
Sio kwamba nimekuazima, nimekupa mjomba, wewe ni mjomba wangu.
Ndio.
Mimi nikaanza safari ya maisha.
Sawa.
Nimefikisha takriban kama mwaka, naishika mwaka wa pili na milioni kama 6
Mm. Na maisha ya upangaji.
kwenye maisha ya kupangaji.
Sawa.
Nina milioni kama 6.
Sawa.
Nikaona maisha yanakwenda vizuri. Sasa siku moja
Mm.
mimi na moyo kupenda sana ndugu zangu wote.
Sawa.
Sasa siku moja nikamwambia, nikatuma mama mmoja anatoka jirani na nyumbani kwetu kijijini.
Mm.
Nikamtuma, waambie wadogo zangu waje.
Mm.
Kwa hiyo wakaja wadogo zangu wawili, walikuwa ni mapacha.
Sawa.
Mmoja wa kike mwingine wa kiume.
Mm.
Wakaja pale mjini, wakafika pale nyumbani pale mpangaji alikuwepo, akawaelekeza ninapoishi.
Yeah.
Wakafika pale sokoni. Kwa hiyo nikawachukua nikakaa nao.
Mm.
Umekaa siku ile tumefurahi, tumekula, tumefurahi na nikaona raha, niko na ndugu zangu.
Ndio.
Sikio nikafurahi na mimi tukaongea, tukazungumza, bado wadogo sana, ndio darasa la kwanza.
Sawa.
Nikachukua siku ya tatu wanataka kuondoka. Nikamwambia mko darasa la ngapi? Ndio tuko darasa la kwanza. Nikaenda sokoni.
Mm.
Nikanunua dazeni 2 za madaftari.
Sawa.
Nikawapa.
Yeah.
Yale madaftari ilikuwa ni yale ya mistari mikubwa na midogo na ya draft. Kwa hiyo kanichanganya changanya nikapata dazeni 2.
Sawa. Mm.
Nikawapa. Sasa nikachukua pesa.
Mm.
Nikawapa kila mtu, nikachukua 1000 nikampa.
1000 1000.
Moja moja.
Mm.
Wakaondoka.
Sawa.
Kumbe huyu mdogo wangu aishakubali kuingia kwenye misingi mingine ya kishetani.
Kati ya hao wawili si wadogo sana lakini.
Kati ya wawili, huyu wadogo sana, huyu mmoja wa kiume ambaye ni Doto,
Sawa.
ambaye ndo anaitwa Bwana
Uh-huh.
Siraji Maulidi.
Mm.
Akachukua zile pesa wakaenda, mwenzake yeye akaenda akaisambua ile hela akala akafurahia.
Mm. Mm.
Mwenzake huyu Doto akaipeleka kwa mama yake.
Mm. Sawa.
Sikiliza sasa kilichofanyika.
Uh-huh.
Baada ya kupeleka ile pesa, maisha yangu yalianza kuchange.
Mm. Mhm.
Pesa yangu ilianza kuteketea, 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 kuteketea. Najiuliza nini hamna, tatizo ni nini? Mimi sizini, sina nini? Sasa dhambi gani nimetenda mpaka nafanyiwa hivi?
Sawa.
Nikaishiwa mpaka vibanda vyote vikaisha.
Mm.
Mtaji ule wa kwenda Kasulu kulangua mzigo ukaisha.
Mm.
Mtaji wa kwenda Manyovu kuleta ndizi ukaisha. Mtaji wa mawese nilikuwa tayari nimeshatengeneza jina.
Yeah.
Watu wa Mwanza wananitumia pesa, nanunua dumu 20, dumu 30 nazituma kwenye gari zinaenda Mwanza.
Yeah. Mm.
Napata faida. Kwa hiyo kila dumu moja napata faida kama elfu tatu tatu, elfu tatu tatu kila dumu.
Sawa.
Kwa hiyo ikiwa dumu 30 nimepata kaela kazuri nikafurahia.
Sawa.
Lakini nikikaa nako hivi naweka mfukoni, hata mfukoni, hata nikipata usingizi hivi nikaigamia mti nimesinzia, namuona marehemu mdogo wangu anakuja.
Sawa.
Anakuja marehemu mdogo wangu.
Uh-huh.
Kaka, kaka kwenye ndoto.
Mm.
Kaka, mama amenituma hela, mama amenituma hela, mama amenituma hela. Namwambia mdogo wangu, mimi sina hela, naona amevamia mfuko wangu, amechomwa zile hela, tumegawana, amenigawia Nusu nusu na niacha.
Kachukua nusu.
Nikishtuka usingizini, nikiangalia hivi hela kama zilikuwa ni laki, nakuta 50,000.
Nusu imebaki.
Nusu imeshaondoka. Ikanitesa sana hiyo hali. Nikafika tu nimeishiwa, nikawa naishi kama naenda kwa jamaa kuomba hela ya kula. Na kati nimefika hatua hizo nilikuwa na uhakika wa hela ya kutosha.
Ndio.
Ninawaza niwajengee nyumba nzuri wazazi wangu. Kwanza wafurahie, niwawekee kibanda cha duka. Niwatoe kijijini kule walikoenda kuishi. Niwarudishe mjini. Wenyewe waishi mjini, afu mimi ndo niende nikakae kijijini, niwekeze sasa kijijini. Maono yangu kwamba niwekeze ni basi nipande michikichi, nipande na machungwa, nipande malimao, nipande matunda, mapera, vitu, nipande sehemu kubwa maheka mengi yawe na mazao.
Ndio.
Alafu mimi niende nikasome. Bado ndoto zangu niende nikasome hata shule ya ukubwa.
Sawa.
Lakini nihakikishe nimejua Kiingereza, nimejua nini, niende nikatafuta mbinu zozote nisome udaktari.
Sawa.
Nikikosa udaktari niende jeshini. Rafiki yangu yule ameshajitengeneza, akamwachia mke wake zile biashara, mke wake anaendeleza, akaenda Sabasaba Secondary School. Maana yeye alikuwa ameshamaliza darasa la 7.
Sawa.
Akaenda mpaka kafika hatua akaenda jeshini. Mpaka leo nasikia ana nyota 2.
Aliendelea.
Aendea, nasikia yuko Dar es Salaam ana nyota 2.
Sawa.
Sasa mimi nikang'ang'ana, nikasema siwezi kufanya kitu. Wazazi wangu wanaishi, nikawa nafikiria yale maisha na yaona kama ile tabu tulikuwa tunaipitia, naona kama ni sehemu tu ya maisha magumu ya nyumbani, ndio maana wakatupitisha kwenye tabu hizo.
Sawa.
Sasa niwatengenezee wapumzike.
Ndio.
Ile hela imeisha, kila kitu kikaniishia.
Huyu ambaye alikuwa anakuja kukutokea ni mdogo wako kabisa.
Ni mdogo wangu kabisa, ananifuata mara ya pili.
Na akisema mama amenituma pesa, maana yake anamaanisha mama mzazi.
Mzazi.
Sawa.
Na ninakuwa namuona anachukua ile anakimbia, na ufana, naona namfuatilia, naona macho yangu yanamuona na kwenda mpaka kijijini kule waliko.
Sawa.
Namuona. Ile hali kanitesa, nikafika tu nikaona thamani yangu hakuna thamani ya maisha. Nikamwona bora nijiue tu.
Sawa. Kata tamaa.
Yeah. Bora nijiue. Akaja rafiki yangu mmoja, ipo rafiki yangu mmoja kipindi hicho alikuwa rafiki yangu. Akawa anajua mateso napitia, namuelezea bana mimi napitia changamoto, ila simuelezei hizi habari za kupoteza hela.
Sawa.
Akasema kitu gani kimekukuta? Pesa imeteketea imeisha. Nikafika hatua nikamwambia uongo. Nikamwambia somo, kumbuka kina Juma Msoza umepata matukio ya kuibiwa pesa kwenye gari walituma mzigo. Akasema yeye, nikamwambia na mimi nilikuwa nimetuma na mimi mle.
Sawa.
Kwa hiyo ndo mtaji wangu umekatika huko. Akachukua pesa 150,000.
Sawa.
Alikuwa kipindi hicho yeye sasa ameingia kwenye kufanya biashara za ng'ombe, za kuuza nyama kwa tajiri.
Sawa.
Akasema sasa kwa sababu mimi niko nafanya kazi ya mtu, shika hela hii. Nenda kafanye biashara, ukipata faida kidogo tunaigawa.
Sawa.
Nikamwambia yote ni mema. Nakwambia ninakwenda kijijini, kijiji cha Kazura Mimba. Narangua mahindi. Nikialeta mjini nauza. Nilianza na 150,000 hiyo na nauli momo kila kitu momo. Lakini kaipandisha ikafika 300,000.
Sawa.
Nikamwambia sasa rafiki yangu tumefikia 300,000. Alafu kula nakula mumu. Lakini 300,000 endelea kwangu. Ukumbuke kile kijijini sawa aliko huko Kazura Mimba.
Sawa.
Ndiko alikohamia mama yangu.
Mama alihamia Kazura Mimba.
Mama alihamia kule na baba wali wakati ule nilipata hela mimi alikuja akanishawishi baba.
Tumepata mashamba mazuri sana Kazuramimba. Nikasema baba, kwa hiyo kwa nasemaje baba, kama una hela mwanangu, nikamwambia mimi hela nilionayo baba, mawazo nilionayo kwenye hela nataka nijenge nyumba.
Yeah.
Pale nyumbani kwetu nijenge nyumba kubwa barabarani. Alafu maana yako amejenga nyumba za yellow za uani.
Sawa.
Nikasema najenga nyumba barabarani ili nifungue frame la duka. Mtu aje akae pale kati yako wewe na mama, mmoja akae pale.
Ndio.
Akaniambia alete ile mwanangu tununue shamba. Hilo shamba litazaa, tutalima awamu ya kwanza. Hela zitakazokuwa zimepatikana kwenye shamba hilo, kwenye mazao, ununue sasa matofali. Nikaona bado ni mawazo mazuri, tumepata vitu viwili.
Viwili.
Nikakubali, nikachukua hela nikampa, wakaleta Warundi, wakalima sana. Kweli mazao wakavuna sana. Kwa hiyo wao wanaishi kule, nikawa naenda kule, mimi nafika na nguma zao narudi.
Yeah.
Hapo sasa mwafaka umekuja wa kuelewana, Umerudi kidogo.
Umerudi kidogo.
Tumeenda nainua ile hela ya mwenza ya rafiki yangu nainua. Mchezo ukarudi ule ule wa kupoteza hela.
Ndoto zile.
Nikijilaza kidogo huyo ana mega hela. Hivyo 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 nikateseka sana. Nikaona itanigombanisha na rafiki yangu. Nikamwita rafiki yangu, kazi imekuwa mbaya. Kwa hiyo pesa iliyopo hii hapa. Mtaji wake nikampa na faida 200,000 nikampa. Akasema sasa 200,000 wewe umechukua shilingi ngapi? Nikamwambia bana, ndugu yangu nashukuru. Mimi nimechukua na mimi 200,000. Kumbe sina tamia hata hii.
Moja.
Kwa sababu naangalia amenipa kwa uaminifu, tufanye kazi tutafute kipato. Sasa nionekane sina, hakuambulie hata kidogo. Taonekana mimi nimefanya mambo ya kihuni.
Sawa.
Kwa kweli nikaamua mambo maisha magumu.
Sawa.
Nikaamua kujifungia ndani.
Sawa.
Nikalala siku ya kwanza sitoki nje usiku na mchana. Siku ya pili kwamba nife tu. Siku ya tatu natoka tu chooni narudi ndani.
Sawa.
Chooni narudi ndani. Kufa sifi. Siku ya nne niko ndani. Sokoni wakana bana, huyu bwana haonekani alienda wapi?
Sawa.
Kuna dada mmoja nilikuwa namdai vihela kidogo vya unga, nilikuwa nalanguzia unga wa mahindi ya wakimbizi, ule unga wa wakimbizi. Huyu mbona haji kuchukua hela zake yuko hapa? Kaenda kumuuliza kwa rafiki yangu, akamwambia huyu bwana toka tuliachanaga hata mimi sijui alipo.
Sawa.
Akasema ngoja niende kwake. Akaja kwangu. Wapangaji wakamwambia tunamuona anatoka anaenda chooni anarudi ndani. Sijui anakula wapi, sijui. Akagonga mlango, gonga mlango, gonga mlango, gonga mlango, gonga. Nikaamua kuitika. Nikatoka. Akanambia nimelegea sana, we ni nini wewe unaumwa nini? Mbona hivyo? Kama dada, mimi acha nife tu. Nini tena? Kama mimi kama nikufa, acha ni sina thamani duniani. Mama yangu maneno alikuwa akinitamkia kila siku alikuwa ni hakuna mazuri hata siku hii Hakuna neno zuri.
moja.
Sasa nikizingatia, nikiangalia sasa na yale unanikuta, naona sasa naenda kwa nani sasa? Kama ni mjomba alinifanya ni hayo. Baba wadogo wanazaliwa na baba hawapo Kigoma, wako mikoani huko Marukwa.
Ndio.
Nikasema pote la pote nife tu kaka. Dada, mimi nataka kufa tu. Sitaki kingine. Akanambia hivi, sikia nikwambie, acha ujinga wewe. Haya maisha ni maisha tu. Siku utayaona maisha, utainuka tutoka hapa. Sio twende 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 ukale. Nikakataa. Nikabamiza mlango, akaupiga mlango, akamwita mpangaji mwenzangu, akamwambia tuvunje mlango huo. Asije akafia humu ndani. Wakaanza kupiga ule mlango. Nikamwambia basi acheni nifungue. Nikafungua ule mlango. Twende. Akanichukua akanipeleka mpaka mgahawani. Nikala chakula. Akaniambia hata kujiua kwa sababu gani? Akaanza kunipa maneno mazuri ya kunisihi, akanishawishi, akanipa maneno ya kunishawishi vizuri vizuri sana.
Nikaamua kumhadisia kinachonikuta.
Pole sana mtumishi.
Nikamhadisia, akaniambia ngoja nikupeleke kwa mganga.
Sawa.
Ngoja nikupeleke kwa mganga.
Kwa hiyo ulimueleza ndoto ya kile kinachokujaga.
Ile ndoto kinachonikutaga.
Sawa.
Akaniambia twende kwa mganga. Akanipeleka kwa mganga. Yule mganga alikuwa ni mwanaume. Akaniambia bwana, hii tatizo linawezekana. Linawezekana. Nenda akalete kuku.
Sawa.
Ulete na majina yako matatu. Nilete na 15,000. Mimi sina hela.
Sawa.
Akanambia sasa tutafanyaje? Yule dada akasema mimi dada kaka nakutolea.
Anagharamia vyote.
Kuliko ujiue, kwa nini ujiue?
Sawa.
Aise ndugu yangu mtangazaji, nilikuwa kwenye wakati mgumu, moyo wangu umefika mbali.
Ndio. Sawa.
Akanichukua, alivyonichukua tukarudi nyumbani, akatoa ile hela, tukaenda, akanilipia, akaninunulia kuku mwekundu, akaninunulia chungu, tukaja.
Sawa. Ndio.
Mganga kafanya yale mambo yake. Yaani hapo si wala akili yangu si wazi mambo ya uganga ule, mambo ya uganga wa nyumbani.
Umesahau.
Nimesahau, yani havimo vichwani.
Sawa.
Na wakati mimi na elimu ya kuweza kutengeneza, na elimu ya kuweza kuita jini, na elimu ya kuweza kuita mamizimu, yani nimeshafundishwa vitu vyote, elimu hizo ninazo vizuri sana.
Ndio.
Akasema nakufanyia dua, wana mambo yatakuwa mazuri.
Sawa.
Akatengeneza madawa yake hayo, peleka makaburini, kaoga madawa makaburini pale, kachinjwa ile kuku, nikanywa ile damu. Kurudi mwendo ni ule ule.
Kaendelea vile vile.
Ndoto ile inanijia tu.
Sawa.
Nikishika tu, yani kwanza akinifanyia kama hivyo, nabaki salama. Napata fursa ya kupata hela. Nikizunguka hata nikutana hata jamaa anambia, ulikuwa wapi bwana? Njoo kuna issue moja hapa hivi na hivi, tukifanya. Na kaela mfukoni ka 10,000, ka 5,000, ka 8,000. Usiku nikilala kanapitiwa. Kama ni 8,000 nitakuta 7,000 imechukuliwa, mbaki 1,000 mfukoni.
Sawa.
Jamani, hata kama ilikuwa ni ya pamoja ni 5,000 hii hapa na 1,000, 2,000. Takuta zimechukuliwa mbaki 1,000.
Unakuta imewekwa change.
Change imechange. Nikawa nateseka sana hivyo. Lakini nakuwa namuona mdogo wangu yule.
Sawa.
Sasa nikasema pana, mganga yule amefeli. Dada, mbona mganga wako amefeli?
Mambo yanaendelea.
Mambo yanaendelea. Mimi ya uganga haya baba anakuwa anayafanya sana, vingine ni usanii mtupu.
Sawa.
Anasema bwana wewe, twende kwa mganga mwingine.
Ndio.
Akanipeleka kwa mganga mmoja sehemu moja inaitwa Babara Ana Ujiji.
Sawa.
Akanipeleka. Fika pale, yule mganga ni mwanamke tu, Mama Shida, Mama Asha.
Sawa. Sawa.
Akapima pima pima pima. Akasema Yaani wewe walikuchukua kivuli chako cha baraka na mikono yako wakaiambatanisha na kisoke sea. Lile sea ndio linakuja kuchukua hela zako.
Sea kwa Kiswahili ni nini?
Kwa Kiswahili wana msukule, okay.
Msukule. Sawa.
Nikasema akasema hakuna ndugu yako alikufa? Nikamwambia amekufa hapa karibuni. Miaka wa mwisho hapa kufa mdogo wangu alikuwa miaka 13.
Yeah.
Akasema huyo huyo ndo anatumiwa.
Sawa.
Na hii inaonekana imo ndani ya familia.
Okay.
Nikasema familia gani, nani tena huyo? Maana najua kama ni baba ana ushirikina, lakini ndio atanifanyia hivi.
Yeah.
Mbona baba anaipaga mawazo mazuri?
Aha. Naam.
Anayekuwa na tabia kunitamkia laana, kunitamkia mabaya ni mama.
Sawa.
Lakini mamangu anaweza kufanya hivyo? Hamna, haiwezekani, ana tabia mbaya tu, lakini hawezi kunifanyia.
Sawa.
Nikatengeneza kumwamini tu mzazi wangu.
Sawa.
Akasema lete kuku mweupe. Dada akaniambia hivi, kaka, Mimi kwa wewe. Wewe ni kaka ya dada yangu, kaka yangu kabisa. Mrudi nisaidie kwa unanipa, sina hela hata 100. Unanipa mzigo naingiza hela. Kaka, twende nikanunue kuku.
Aha.
Akaja akanunua jogoo mwekundu, mweupe.
Sawa.
Jogoo mweupe yule akamleta, akaniambia una utafuta hela tununue hata sufuria. Nikaenda kwa rafiki yangu mmoja nikamwomba nisaidie shilingi 1000. Akanipa, nikanunua kasufuria ka shilingi 700. Tukaenda kwa mganga yule.
Ndio.
Fika kwa yule mganga tunakuta watu wageni wagonjwa pale, na yeye tumemkuta pale, akatuta ndani.
Sawa.
Akanambia umeniletea sasa ile hela kenda shamba? Nikamwambia ndio tumeileta. Nikaichukua ile hela, akaniambia tamka maneno kwenye hiyo hela. Nikanuia kwenye ile hela yale ambayo naumiza moyo wangu.
Ambao unataka yaondoke.
Nikamaliza. Akaniambia iweke mle kwenye kitunga chake cha uganga. Nikaweka. Maana yake kwa lugha nyingine nimejikabidhi kwenye miungu yake, kwenye madhabahu zake.
Kwenye madhabahu zake.
Akaniambia sasa huyo kuku mwacheni na ile sufuria waacheni.
Sawa.
Kesho saa 4 mje ndio ufanyiwe.
Yaani asubuhi usiku.
Saa 4 ya mchana.
Sawa.
Nikamwambia sawa. Nikaondoka mpaka nyumbani, tukakaa tukalala na matumaini kwamba kesho sasa mateso yangu yanakwisha.
Sawa.
Kesho yake tumeamka saa 4, dada yule akanipitia. Akawa yani kama tulizaliwa naye kwa jinsi alivyonithamini.
Kama ndugu.
Akanambia, "Ese kaka, twende." Nikamwambia twende. Tumefika babara ana, tunaingia nyumbani kwake, tunakuta watu wamejaa
Kwa mganga.
kwa mganga. Watu wamejaa, wanaume nje wengi, wanawake wani wengi. Nini? Ambaye mama mwenye nyumba hapa amefariki.
Mama. Aha.
Na jamani, dakika ngapi tu hizi tu amefariki, ndio watu wamejaa, wamekimbia, huko na wamekimbia.
Sawa.
Mimi niliishiwa nguvu kabisa, nikakaa kwenye nyumba ya jirani pa, nimekaa egamia.
Huyo ndo mganga mwenyewe.
Ndio mganga mwenyewe sasa. Sasa watu wako wanajadili pale na jamani, yani Amela alikuwa mzima kabisa.
Ah, sawa.
Amela alikuwa vizuri jamani. Nimekaa sina nguvu. Hivi kweli amekufa mganga? Sasa kama amekufa mganga, mimi naponaje?
Aha.
Nikaingia ndani. Mimi nikapata dada tulikuwa naye akaingia ndani kwa wanawake wenzie.
Sawa.
Wamekaa wanazungumza, akaingiza kuwapa pole wafiwa ndani wanaolia.
Sawa.
Binti yake ile ilikuwa anaitwa Asha ilikuwa analia, wanalia mle ndani. Yule mama kuingia ndani akapiga chafya.
Huyu dada yako huyu.
Yule dada piga chafya. Watu wakaanza kuitana. Ampige chafya, mpige chafya, mpige chafya. Watu wakakimbia ndani. Wanaume na wengine wakainuka, kabidi waende kule ndani. Mimi niko nimekaa kule kule muda mrefu sana, wako kule wale wo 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 wo. Akatoka mwanamume mmoja amevaa kanzu. Samani ni wandugu, tukusanyike wote, njoni hapa. Wale walikuwa wameshaanza kukusanyika pale kwa kuna msiba.
Yeah.
Tukakusanyika pale. Akasema samani waulize kati yenu nani anaitwa Mujidi.
Mujidi.
Nikachanganyikiwa. Na wauliza samani kwa nia njema, nani anaitwa Mujidi? Nikainua mikono, mimi hapa. Njoo huku ndani. Kumbe yule sasa naye ni mganga.
Yupi?
Huyo bwana alikuja kutuita kumje, kunitafuta.
Sawa.
Tukaenda ndani. Kufika ndani mkuta yule dada amezindukana, lakini hajaweza kuinuka kukaa.
Dada huyu ulienda naye,
Dada yule ambaye tumeenda tunampata ndo mganga, tunamfuata.
yaani mganga.
Mganga mwenyewe.
Sawa.
Tunamkuta tayari ndo amezindukana, amelala pale pale.
Sawa.
Akaniona akasema, ehe, afadhali umefika. Afadhali umefika. Yaani anaongea kama vile mtu alikuwa sasa ana kiu ya maji sana.
Sawa.
Dada, dada pole, ninampa pole. Afadhali umefika. Afadhali umefika. Chukua kuku wako, chukua na hizi hela zako mle uliweka, uondoke.
Kusanya vile vya kwako.
Nikachanganyikiwa.